BMG pamoja daima.
Sheria ya usalama mahali pa kazi inakutaka mchimbaji wako anapokwenda kuchimba umpe vifaa vya kujikinga. Na nitoe agizo hili kwa afisa madini hayuko hapa, anasikia na ninyi mnasikia. Watu wote wanaofanya kazi kwenu watafutieni vifaa vya usalama. Lakini ziko huduma nyingine na nyinyi muwasaidie. Lazima uwe na mfikiri, huyu mtu anatumia nguvu zake, baada ya miaka 15 hana hiyo nguvu. Lakini wao nimewaambia matumizi yao walionayo pengine sio ya lazima sana. Nimeuliza swali tu kwamba tukipewa hapa hela wanakata matumizi. Watakata mle, wakaanza kunitajia wanavyokata sasa. Wanakata maji, anakata unga, anakata dagaa, anakata maharage, anakata na sigara. Akasema la haula, na sigara. Sigara unavuta kiasi gani? Mmoja akasema sigara mimi naweza kuvuta pakiti moja kwa wiki. Dasa akamwambia wewe sio mvutaji. Asijui kama Dasa aliwahi kuvuta. Mwingine akamwambia wewe sio mvutaji. Mwingine akadakia akasema kweli pakiti moja inaisha siku mbili. Haya, kwa maneno mengine kwa mwezi anavuta pakiti 15. Kama pakiti moja inauzwa shilingi ngapi vile? 2000. Maana yake 30,000 ni ya matumizi. Ni ghali zaidi kuliko gharama ya debe la unga. Na wao nikawaambia jamani, nanyi mjifunze kuwa na nidhamu ya matumizi. Lakini nazo taarifa, wengine wakipata hela anahama mgodini, anahamia mjini Makanya, anazipiga faini kwanza, zikiisha ndo anarudi kwa mama mzuri. Hizo nguvu walizonazo mnaowaona wanafanya nazo ni za kitambo sana, zinaisha. Kuna saa itafika hata uwezo wa kunyanyua mguu hata kuwa nao. Mzigo huo utahama kwa mama mzuri, utakuja kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana serikali ina wajibu wa kuwalinda wale watu wafanye kazi katika mazingira salama, wawe na longevity, wawe na maisha salama kwa muda. Na umwambie anayechimba, utachimba ukiwa na vifaa vya kujikinga. Kwa sababu pia kwenye leseni yako wewe tumekupa sharti la kutunza usalama wa watu mahali pa kazi. Mimi nawaambia nikija nikakuta hivyo vitu havipo, mimi mwenyewe nitapafunga. Nitapafunga tu. Maisha ya Mtanzania mmoja yana thamani kubwa kuliko mgodi wowote. Mtu huyu kuliko mtu mmoja apoteze maisha kwa uzembe, ni bora tufunge pale. Na watu hawajui. Ziko faini, mimi nikifika naweza kukupiga. Hatutaki tufike huko. Tuelimishane polepole. Na hii ninayasema kwa sababu humu ndani kuna mmoja amesema tupewe elimu. Na moja ya kazi yangu mimi ni kuwapeni elimu. Elimu ninayoitoa mimi mwisho wa siku sitoi mtihani. Mtihani wangu ni kuja kuangalia, je, umefuata utaratibu basi.
BMG pamoja daima.